Tuangazie mzozo kule Mashariki ya Kati ambapo mapema siku ya Jumapili tuliamshwa na taarifa za mashambulizi ya kundi la Houthi katika eneo la kati la Israel. Kundi linalojihami la Yemen lilisema kwamba lilitumia kombora lake jipya la ballistic aina ya hypersonic kufanya shambulizi kubwa katika eneo la Israel ya kati. Kombora hilo lililorushwa kutoka Yemen lilipiga eneo la kati la Israel siku ya Jumapili asubuhi kulingana na jeshi la ulinzi la Israel IDF. Kundi la Houthi ambalo linadhibiti sehemu kubwa ya kaskazini mwa Yemen lilidai kuhusika na shambulizi hilo. Kombora hilo liliingia katika anga ya Israel kutoka mashariki na kuanguka katika eneo la wazi la Israel, IDF ilisema katika taarifa yake kwenye ukurasa wa mtandao wa X. Taarifa hiyo ilidai kwamba hakukuwa na majeruhi kutokana na shambulizi hilo. Katika chapisho la baadaye, jeshi la Israel lilisema kuwa shambulizi hilo lilianzia Yemen, lakini pia likafafanua kuwa sauti za milipuko zilizosikika juu ya Israel ya kati zilitolewa na mifumo ya kuzuia makombora ya IDF. Ving'ora viliwashwa katika eneo kutoka Tel Aviv kwenye pwani ya Mediterania hadi mji wa Modin, takriban kilomita 25 kuelekea kusini mashariki majira ya saa 12 asubuhi kwa saa za huko, kwa mujibu wa gazeti la Times of Israel liliripoti mapema siku ya Jumapili. Kwa mujibu wa gazeti hilo, kombora hilo liliripotiwa kugonga eneo la wazi na kusababisha moto katika msitu wa Ben Shamin, kilomita chache kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ben Gurion nje ya jiji la Tel Aviv. Kombora hilo liliharibu kituo cha gari moshi nje kidogo ya Modin na polisi wanatafuta mabaki ya makombora katika maeneo mengine. Watu 9 walijeruhiwa kidogo walipokuwa wakikimbilia hifadhi wakati wa shambulio hilo, kwa mujibu wa huduma ya ambulance ya Israel ya Magen David Adom. Saa chache baadaye, Wahouthi walithibitisha kuhusika na shambulio hilo la kombora, ambapo msemaji wa kundi hilo alisema katika taarifa yake kwamba jeshi la Yemen lilifanya operesheni maalum ya kijeshi dhidi ya lengo la kijeshi la adui, yaani Israel, huko Tel Aviv katika eneo la bandari ya Jaffa. Shambulio hilo lilihusisha kombora jipya la balistiki la hypersonic ambalo liliweza kulenga shabaha iliyokusudiwa, msemaji huyo alidai. Mifumo ya ulinzi ya adui ilishindwa kuzuia na kukabiliana na kombora hilo ambalo liliruka kwa umbali wa kilomita 2040 kwa muda wa dakika 11 na nusu na kusababisha hali ya hofu nchini Israel, aliongeza msemaji huyo wa kundi la Houthi. Waasi wa Houthi wamekuwa wakishambulia meli za wafanyabiashara zinazodaiwa kuwa na uhusiano na Israel katika Bahari Nyekundu na Ghuba ya Aden kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani pamoja na makombora tangu Oktoba mwaka jana, wakisema kuwa wanaunga mkono wa Palestina wakati Israel ikifanya mashambulizi huko Gaza. Kundi hilo la Yemen pia limekuwa likilenga eneo la Israel kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani pamoja na makombora, lakini limeweza kupenya ulinzi wa anga wa Israel mara chache tu. Msemaji wa kundi hilo la Houthi alionya kwamba adui Israel atarajie mashambulizi zaidi na operesheni maalum katika kuelekea kumbukumbu ya mwaka wa kwanza wa shambulio la Oktoba 7 dhidi ya Israel na kundi la wapiganaji la Hamas la Palestina, ambapo takribani watu 1200 waliuawa huku wengine 250 wakichukuliwa mateka. Kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza, takribani watu 41,206 katika eneo la Palestina wameuawa huku wengine 95,337 wamejeruhiwa katika kampeni ya mashambulizi ya jeshi la Israel ambayo ilizinduliwa kujibu shambulio la kundi la Hamas. Tutazidi kukupasha zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika mzozo huu huko Mashariki ya Kati.